For the public consumption. Gen Man is here.
Tumekwisha kuzoea kuna watu ambao wamekwisha kujipatia umaarufu upande wa michezo, uigizaji, usanii na kadhalika, basi wanatafuta fursa zingine ikiwemo kushiriki kwenye masuala ya kisiasa, kuzisaidia jamii kwa mahitaji mbalimbali kupitia nyadhifa ambazo wanakuwa wamezipata. Tumeliona hilo kwa baadhi ya wasanii kutokea hapa nchini Tanzania kama Mwana FA, Professor J na mastaa wengine ambao waliamua kugeukia siasa na kuaminiwa na wananchi na kufanya mapinduzi makubwa sana. And kwa nchini Kenya pia Jaguar amekwisha kufanya hilo. Sasa taarifa za ndani ambazo zimevujishwa na bloga maarufu nchini Kenya aitwaye Marvin Aoko ama Aoko Otieno amesema kuwa Akothee yupo kwenye mpango wa kugombea kiti cha ubunge huko Migori mwaka 2027 na kuwa tayari amekwisha kujipanga, ana pesa lakini ameweza kutengeneza connection na anaamini kuwa akigombea kaunti ya Migori huko nchini Kenya atashinda. Utafahamu Akothee amejipatia umaarufu mkubwa sana upande wa muziki, lakini pia uwekezaji wake, biashara na drama ambazo amekuwa akizifanya, lakini miongoni mwa wasanii ambao watu maarufu ambao wana mkwanja mrefu, na hiki ambacho ameamua kukigeukia kwa sasa si cha kushangaza, lakini huenda akawa anamaanisha kama akipata nafasi hii, lakini ni katika sehemu tu ya kuongeza status ya portfolio yake kwenye maisha yake kama watu maarufu ambao walifanya kitu fulani na kwa sasa kuigeukia siasa, lakini pia kufanya vizuri. Tusubiri kama hiki ambacho kimeelezwa kina ukweli wowote. Lakini pia kwa shabiki wa Kenya, unaamini Akothee anapaswa kuingia kwenye masuala ya siasa? Shusha komenti yako. Hapa ni SnS, mimi ni Gen Man.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.